Wa anga ya Kenya KCAA ikisajili na kutoa vibali na idhini ya shughuli za drones nchini ni biashara yenye faida kubwa kwa Tony Mwangi ambaye ameipa utaalam wakati huu wa janga la korona.
Uliwahi kufikiria kumiliki kamera aina ya drone? Miaka 4 iliyopita, swali hili lilimjia Tony Mwangi akipania kuwafundisha wanaotumia kamera hiyo. Afrika Kusini ikifahamika kuwa na shule bora za kamera hizo, Mwangi alisafiri ili kujifunza kuwa mwalimu wa drone. Kwa maono yake, drones zimekuwa maarufu sana kwani wabunge walihalilisha sheria za kutumia kamera hizo nchini mwaka uliopita na kuanza kutekelezwa Machi 15 mwaka huu.
When it comes to tech, Kenya is quite advanced, and one of the things that I wanted to do is actually come to Kenya and train people how to fly drones. This is because, of course, some people had started training in this country, but I wanted it to be professional, where people actually fly safely and be professional. In that, of course, when you're a professional pilot, then it will be easy for you to get a job.
Nchini, drone hutumiwa kwa kiwango kidogo kufuatia wasiwasi wa usalama kwa serikali. Katika juhudi za kudhibiti matumizi yao, mamlaka ya usafiri wa anga nchini ama KCAA inatoza kumiliki na kuendesha kamera hizo.
For most drone pilots, I advise the unlicensed ones to get their licenses because it helps in terms of the law. At least you learn the regulations, then you know where to fly, where not to fly, how to be, because for us safety comes first, not just for the pilot, but the people around the pilot. So even the cars, properties and stuff. So one of our challenge is really getting to know the regulations and where the line is blurry.
Chini ya sheria mpya, ada ya uagizaji wa kamera hizo nchini utagharimu shilingi 3,000 na kusajiliwa na mamlaka hiyo kwa shilingi 3,000 ili kupata cheti. Zaidi, mmiliki atahitajika kulipa shilingi 80,000 za usajili wa kamera hiyo na kuchukua cheti cha kila mwaka wa ada ya shilingi 50,000.
We opened our doors on December 7th. And of course, that was during COVID. We were so surprised because the moment we said that we are opening, and boom, we had 7 people booking.
Licha ya janga la COVID-19, Mwangi alikuwa tayari. Alifungua chuo chake kiitwacho Drone Space mnamo Disemba mwaka uliopita, kikiwa miongoni mwa vyuo vitatu nchini.
I'm looking at the potential of doing mapping, like surveying, inspections and so on. And even with what Drone Space is doing, who knows, there could be an opportunity to teach others how to do this.
Most of the students who joined us in the first cohort are students who actually in the drone field, people who use drones to do filming, to do mapping. We actually got a few captains from Kenya Airways who actually wanted to come, who actually came so that they could add a skill. And they never knew the future of the airline business. And of course, we know world over, so many pilots have been retrenched. And to them, they actually felt that it was only a matter of time. So before they get retrenched, let's get a certain skill.
Kozi ya wiki 2 inagharimu angalau 160,000 ambayo ni pamoja na ada ya leseni ya mwendeshaji. Grace Josephine, TV47.